Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema suala la kuimarisha miundombinu hasa ya barabara hapa nchini itakuwa endelevu ili kuinua uchumi wa nchi ya Zanzibar. Akiweka jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa barabara ya Mtoni Kwerekwe Kiembe Samaki yenye urefu wa kilomita 8.5, Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amesema ujenzi wa barabara hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi Zanzibar. Aidha, Mheshimiwa Masoud amewataka wananchi kuendelea kuwa na subra katika kipindi hiki kutokana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwenye ujenzi wa barabara kama ufungaji wa njia ambao unasababisha foleni, kwani kwenye mafanikio hakukosi changamoto. Hata hivyo, amewahakikishia wananchi kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina nia njema ya kuhakikisha kuwa miundombinu yote inakuwa bora na salama kwa waendesha vyombo, watembea kwa miguu na hata walokuwa pembeni mwa barabara ambao wanajitafutia kipato na kuinua pato la taifa.
Tujue kwamba ujenzi wa barabara hii ni wa lazima kutokana na maendeleo, kutokana na hayo niliyozungumza kwamba yapo katika mji wetu na katika mkoa wetu wa Mjini na Magharibi. Kwa hivyo mimi niwaombe, nishukuru kwanza kwa aliotangulia kueleza Mheshimiwa Waziri hapa mipango ya wizara kuja na mipango ya usafiri wa nchi nzima, kuona wapi tujenge na tujenge kwa kiwango gani na kwa namna gani. Lakini mimi niwasisitize Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wakuu wa hizi serikali zetu za mitaa, halmashauri mbalimbali, kwamba tujitahidi katika mipango miji. Tunaweza kujengewa barabara hizi nzuri, lakini tija yake tusiione kwa sababu ya kukosa mipango miji, usimamizi sahihi wa mipango miji. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, serikali haikuishia kwenye kuweka miundombinu ya maji na waendao kwa miguu pekee katika barabara hizi, lakini pia changamoto kubwa sana ya foleni inawakwaza wananchi hata katika maeneo ya mkutano ya barabara pale Mwanakwerekwe na Amani. Hali hiyo ambayo imekuwa ikizorotesha hata harakati za maisha na juhudi mbalimbali za kujiletea maendeleo, kama alivyotuambia Bwana Makombora hapa, hata shughuli za kijamii vile vile. Hivyo serikali imeamua kuchukua maamuzi magumu ya kujenga barabara hii ikijumuisha madaraja mawili ya juu kwa juu, yani flyovers kama ilivyoelezwa, ambayo moja itajengwa katika roundabout ya Mwanakwerekwe na nyingine katika roundabout ya Amani. Madaraja haya si tu kwamba yatapunguza changamoto ya msongamano na foleni kwa wageni, bali pia yataleta haiba na muonekano mzuri wa jiji letu la Zanzibar. Ndugu wananchi, ujenzi huu bado unaendelea na katika hatua za sasa bado kuna changamoto nyingi zinazojitokeza ambazo zimekuwa kero kwa wananchi, zikiwemo ufunguaji wa njia unaosababisha foleni, vumbi na usumbufu mwingine kama alivyotangulia kueleza Mheshimiwa Waziri hapa. Kwa hivyo naomba wananchi na mimi tuendelee kuwa na subra, kwani wanasema subira huvuta heri, na kwa subira hii tumeshaona dalili kama kweli itavuta heri. Na kwenye mafanikio lazima changamoto ziwepo, na pia tukumbuke kwamba ukitaka kujenga lazima kwanza ubomoe. Ule mwimbo wa zamani, bomoa utajenga kesho, lakini sisi tunabomoa na tunajenga leo leo. Nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara inakuwa bora na salama kwa wananchi wote wanaoendesha vyombo, watembea kwa miguu na wale wananchi pembezoni mwa barabara, au tuseme harakati za maendeleo kwa ujumla wake. Ndugu wananchi, mkoa huu wa Mjini na Magharibi umepata bahati kubwa ya kuwa na barabara nyingi ambazo zinaendelea na ujenzi kupitia kandarasi mbalimbali zilizoingia mikataba na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi.
Kama ilivyotanguliwa kuelezwa hapo kwamba kuna kilomita 50.05 ya barabara za ndani zilizojengwa kwa kiwango cha lami na kampuni ya Iris Acid kutoka Uturuki, na pia kuna kilomita 100.9 za barabara za mjini zinazojengwa na kampuni ya CCECC kutoka China, ambapo hadi sasa jumla ya kilomita 25 zimekamilika kutiwa lami na zipo katika hatua ya mwisho za uwekaji wa miundombinu mingine muhimu, pamoja na kilomita 12 za barabara kuu zitakazojengwa na kampuni ya Propav kutoka Brazil, ambapo kwa sasa kampuni hiyo inaendelea na uhamasishaji au uletaji wa vifaa, yani resource mobilization, ili harakati za ujenzi ziweze kuanza.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema Zanzibar ipo haja ya kujenga madaraja ya watu kupitia kwa miguu hasa katika maeneo muhimu ikiwemo darajani na maeneo mengine muhimu yenye msongamano mkubwa wa watu.
Lakini na kutuwezesha kufika hapa katika tukio hili muhimu la uwekaji wa jiwe la msingi barabara yetu hii inayotoka Mtoni hadi Kiembe Samaki yenye urefu wa kilomita 8.3. Lakini barabara hii ni special kwa sababu hapa mjini tutajenga mfumo wa barabara za mjini kilomita 100.9. Lakini barabara hii tunayoiwekea jiwe la msingi kama ilivyokwisha kusemwa itakuwa na flyovers mbili, na moja tayari ujenzi wake umeanza pale Mwanakwerekwe, na tayari wameshaweza kusimamisha nguzo, karibu nguzo 17 mpaka 18 zimeshasimamishwa ambazo ni permanent piles tayari ziko pale. Tunatarajia kwamba watakuwa na piles karibu 42, na hizi piles zinachimbiwa zinakwenda chini mita 30, na walipofanya testing walikwenda mita 60 kuona hali ya udongo ulivyo kule chini. Kwa hivyo tunatarajia kwamba flyovers hizi zitakuwa madhubuti sana na zitakuwa na uwezo mkubwa wa kuchukua tani kubwa wakati wa kukamilika kwake.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Khadija Khamis Rajab amesema ujenzi wa barabara hiyo unatarajiwa kugharimu zaidi ya dola milioni 600 za Kimarekani pamoja na ujenzi wa madaraja ambayo yatagharimu dola 400 za Kimarekani.
Nawashukuru wananchi pamoja na viongozi wote wa vyama na serikali kwa kuja kuungana nasi na kushuhudia mafanikio haya tukiwa tuko pamoja katika viwanja hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii ni moja ya barabara zilizomo katika mradi wa ujenzi wa barabara za mjini zenye urefu wa kilomita 100.9 na madaraja makubwa mawili, yani flyover, ambazo zilifanyiwa upembuzi yakinifu na kampuni ya ICT kutoka nchini India mnamo mwaka 2012 kwa mkopo kutoka Benki ya Dunia. Mheshimiwa, mkataba wa ujenzi wa barabara za mjini na madaraja makubwa mawili kati ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na mkandarasi kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation ulisainiwa tarehe 6 mwezi wa 8 2022 kwa gharama ya jumla ya dola za Kimarekani milioni 116,131,442.96 pamoja na ongezeko la thamani ya kodi ambazo zinatolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Msimamizi wa ujenzi ni kampuni ya Dalhandas kutoka nchini Lebanon. Muda wa utekelezaji wa mradi wote ni miezi 36 na muda wa matarajio ya matengenezo ya barabara, yani defect notification period, ni siku 365 baada ya mkandarasi kuukabidhi mradi huu. Kwa upande wa matumizi, mradi huu kwa ujumla hadi kufika sasa jumla ya dola za Kimarekani milioni 14,740,644.21 na pesa za Kitanzania milioni 8,518,803 zimetumika kwa ajili ya kumlipa mkandarasi. Kazi za ujenzi wa barabara hizi zilianza tarehe 1 mwezi wa 12 2022 baada ya malipo ya awali kupatikana.